Yes, mambo vipi? Tumekutana tena kama kawaida. Tafadhali naomba usubscribe na uweke notification on ili uweze kupata notification kila ninapoweka video, kwa sababu kupata video hizi ni haki yako ya msingi yo. So kwanza, Tanzania bado iko kwenye huzuni kutokana na kifo cha mwanafunzi, na nadhani wote tutakuwa tumekiona kwa sababu ni video ambazo zimetrend na ni topic ambayo imekuwa ikiongelewa sana. Lakini kwa upande mwingine, kabla ya issue ya mwanafunzi kutokea, kulikuwa na issue ya Diamond na Zari. Ilikuwa imekuwa kubwa sana na ilikuwa inaendelea kuongelewa kwenye kila sehemu ya mitandao ya kijamii na mitandao mingine yoyote, pamoja na redio na nini, vyombo vya habari. Lakini baada ya kutokea issue hii ya mwanafunzi, imeonekana issue ya Diamond imewekwa pembeni, kwa sababu ukilinganisha vitu hivi viwili unagundua kwamba issue ya mwanafunzi kuuawa ni issue ya msingi zaidi kuliko issue ya Diamond. Kwa hiyo kwa upande mwingine issue ya mwanafunzi imepiga chini mchongo wa Diamond. Sasa sijui kama Diamond ilikuwa ni kiki. Watu wengine wamesema ni kiki kwa sababu ukiangalia Diamond aliachwa kupitia Instagram, lakini alivyokuwa anaipost yeye anafanya kama utani, yani haonyeshi kama ni kitu ambacho kimemuuma sana. Hata hivyo alichelewa kupost na kujibu, na ikafanya watu wengi wahisi kwamba hii issue inawezekana ikawa ni kiki. Kwa hiyo kama kulikuwa na kiki, kama kulikuwa na au ilikuwa ni ya ukweli, basi kwa namna yoyote vile ilivyokuwa, basi imepigwa chini na issue ya mwanafunzi. Na wote tunahuzunika kuhusiana na mwanafunzi na wote tumeguswa na hili swala. Kwa hiyo hakuna Mtanzania ambaye alikuwa busy kudiscuss issue ya Diamond wakati kuna issue ya msingi ya kudiscuss. Kwa hiyo kama kulikuwa na mipango yote ya Diamond ambayo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kiki ile ambayo watu wengi wanasema ni kiki kwa sasa hivi, basi itakuwa imeharibika kwa sababu Diamond kiki yake ilizimwa ghafla. Haikufikia levels ambazo yeye labda alizitaka. Na hata kama ilifikia levels, haikufikia sehemu ambayo angeachia labda kazi au kitu chochote alichokuwa ameplan, kwa sababu mwisho wa siku kama kuna kiki basi kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo haikufikia hiyo level, kwa hiyo imeharibu mpango mzima wa Diamond. Lakini hatusemi kwamba issue hii kwamba sio ya msingi, ni issue ya msingi sana, na bado tunahuzunika sana na kifo cha mwanafunzi na bado tunahuzunika sana na Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo pole kwa watu wote wanaohusika, lakini pia pole kwa Watanzania wote.